Katika makala ya afya tunakupeleka katika maabara ya Lancet mjini Johannesburg, moja ya maabara binafsi nchini Afrika Kusini, ambapo timu ya Profesa Eftychia Varda ilikuwa ya kwanza kugundua mabadiliko katika maambukizi ya virusi vya korona. Maabara hiyo iligundua aina ya virusi vya korona vya Omicron. Hadija Riami anatupasha zaidi.
Akiwa amevaa koti jeupe la maabara na barakoa, Eftychia Vardas anasimamia mafundi, wanakemia na wenzake wataalamu wa virusi mjini Johannesburg katika moja ya vituo vikubwa sana vinavyoendeshwa na maabara za Lancet, kampuni binafsi. Kama mtaalamu wa virusi alifanya kazi kuhusu magonjwa kama kifua kikuu na ukimwi kwa takriban miongo miwili. Mapema mwezi Novemba, watu 22 waligundulika wana virusi, wengi wao kuzunguka mji mkuu Pretoria. Waliifanya timu yake iangalie kwa makini. Upimaji wa PCR mara nyingi hutumiwa kugundua COVID-19. Inafanya kazi ya kuchambua kupitia kodi ya kijenetiki kwa ajili ya genes tatu maalum. Lakini umegundua genes hizo, yani gene S, ilikuwa ikipotea sana katika matokeo ya upimaji ambayo yanaonyesha maambukizi.
So we weren't entirely sure what this was, if this was an alpha variant or if it was some new variant.
Hatukuwa na uhakika kabisa ilikuwa ni kitu gani, kama hiki kilikuwa kirusi cha alpha au kama kilikuwa aina fulani ya virusi vipya.
So what we did is we set aside some of these samples and we sequenced them here in Johannesburg at Lancet Laboratories.
Kwa hiyo tulichofanya ni kuweka kando baadhi ya hizi sampuli na kuzichanganua hapa mjini Johannesburg kwenye maabara za Lancet.
And those sequences showed us that it was not alpha. It was really a completely different virus.
Na hatua hiyo ilionyesha kwamba hakikuwa alpha, kwa kweli ilikuwa kirusi tofauti kabisa.
At the time it was unnamed and it was a very...
Wakati huo virusi vinne vya COVID-19 vilikuwa vimegunduliwa awali. Vyote vilikuwa ni chanzo kikuu cha kutia wasiwasi. Delta, ambacho wakati huo kilihusishwa na kesi nyingi duniani. Timu ya Varda ilifanya kazi kwa bidii kuhakikisha kuwa hawana haja ya kutoa tahadhari ambayo si ya kweli.
So we sent our samples and our data to the national agencies, National Institute of Virology, Alpha, Communicable Diseases, and CRISP, and we presented that data to them.
Tulipeleka sampuli zetu na data zetu kwa mashirika ya kitaifa, Taasisi ya Taifa ya Virusi ya Magonjwa ya Kuambukiza NICD na KRISP.
And then they spoke to other people around the country that were.
Huo ndio ulikuwa ugunduzi wa Omicron.
Wakati wakifuatilia kwa kina matokeo, walithibitisha kwa virusi vipya vyenye idadi isiyo ya kawaida ya kuzaliana vilibadili Delta miongoni mwa kesi mpya.
We saw very clearly the Delta variant was pushed out of the way by Omicron
Tuliona waziwazi kwamba kirusi cha Delta kilisukumwa kando na Omicron katika muda wa wiki kadhaa tu.
in a matter of weeks, and that's very quick.
Hiyo ni haraka mno. Kwa hiyo hatukuwa na uhakika kilikuwa nini.
So we're not sure what it is. Is it Omicron is a better virus and can be transmitted better, or that people were letting their guard drop and congregating together and spreading it within certain groupings.
Je, ni Omicron ambacho ni kirusi bora na kinaweza kuambukizwa kwa njia bora, au kwamba watu watajisahau na kuanza kutangamana na kusambaza ndani ya makundi ambako kinaweza kuwepo pia.
So, that can occur.
Kazi yao ni ya uhakika ambayo ina sampuli kadhaa ambazo zimesaidia timu kugundua Omicron, virusi ambavyo vimechochea hofu ulimwenguni kutokana na ongezeko la janga jingine la kutisha sana. Khadija Riami, VOA, Washington.